Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa jimbo Katoliki la Nakuru.
Tumsifu Yesu Kristu. God is good all the time. Tunaendelea na tafakari zetu za mafundisho ya katekismu. Tunaendelea kutafakari juu ya kanuni ya imani, sehemu ya kuamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Na katika kutafakari juu ya kusadiki Mungu, tumekuwa tukizungumzia juu ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu kama fumbo msingi la dini ya Kikristo, kwamba dini ya Kikristo inaamini na kusadiki Mungu mmoja, lakini nafsi tatu: nafsi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ambao wote wanashiriki katika hali moja ya kimungu, lakini kuna tofauti ya nafsi baina yao. Napozungumzia fumbo au fundisho la kidini la Utatu Mtakatifu, kulingana na mafundisho ya Kikristo, Utatu Mtakatifu ambao unashirikisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu haumaanishi kwamba kuna miungu watatu. Mungu ni huyo huyo mmoja, na dini ya Kikristo haisadiki miungu watatu, inasadiki Mungu mmoja katika nafsi tatu, lakini hizi nafsi tatu zote za Mungu zinashiriki katika umungu, kila mmojawapo kikamilifu. Hizi nafsi takatifu za kimungu inapaswa kusisitiza kwamba si kwamba wanagawana umungu au wanagawana hali ya umungu, lakini ni kwamba kila mmoja wa hizi nafasi ni Mungu kamilifu. Kila mmoja wapo hizi nafasi ana umungu wote. Baba ana umungu wote, Mwana ana umungu wote, Roho Mtakatifu ana umungu wote, lakini wote ni Mungu mmoja. Kwa hivyo Baba, tunaweza kusema, tunaposema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Baba ana umungu sawa na Mwana, Mwana ana umungu sawa na Baba, Baba ana umungu sawa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naye ana umungu sawa na Baba na sawa pia na Mwana. Inapaswa pia kusisitiza tunapozungumzia Utatu Mtakatifu kwamba hizi nafsi tatu katika umungu, kila nafsi inajitofautisha. Maana yake hazichanganyikani. Ubaba na umwana na Roho Mtakatifu havichanganyiki. Baba ni Baba kwa sababu ni baba wa Mwana. Mwana ni mwana kwa sababu ni mwana wa Baba. Kwa Baba anajulikana katika kuwa baba wa Mwana, na Mwana anajulikana katika kuwa mwana wa Baba. Roho Mtakatifu anajulikana katika kutoka kwa Baba na kutoka kwa Mwana. Kwa wote wanatofautiana katika nafsi zao, hata ikiwa wote ni Mungu mmoja. Mungu ni mmoja, lakini Mungu si mpweke. Mungu ni mmoja, lakini Mungu si mpweke. Mungu ni jumuiya. Naweza kutumia hilo neno. Mungu ni jumuiya ya Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio tu majina yasiyo na maana, lakini ni majina ya Mungu kweli katika nafsi tatu. Kwa hivyo tunaposema Baba, yule ambaye ni Baba si Mwana, na yule ambaye ni Mwana si Baba, na yule ambaye ni Roho Mtakatifu si Baba wala si Mwana. Ili kusisitiza jambo kwamba ingawa wote wana umungu sawa, umungu kamilifu, umungu wote wanafanana katika umungu, Lakini wanatofautiana katika nafsi zao katika umungu. Hivyo basi tunaweza kusema nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zina uhusiano, na katika uhusiano ndipo hizi nafsi zinapakana. Katika uhusiano nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zinapakana, si ule mpaka wa kuweka mipaka, lakini ule mpaka wa kutofautisha nafsi kutokana na nyingine. Vile nimesema, Baba hawezi kuwa Mwana, Mwana hawezi kuwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi kuwa Mwana, wala hawezi kuwa Baba. Katika uhusiano wao na katika majina yao jinsi tunayoyatamka, Baba ana uhusiano na Mwana, Mwana ana uhusiano na Baba, na Roho Mtakatifu ana uhusiano na Baba pamoja na Mwana. Tunawaita watatu, nafsi tatu, kwa sababu ya huu uhusiano, na jinsi nimesema hauchanganyiki. Lakini huu uhusiano ambao hauchanganyiki wa nafsi tatu, tunapoangalia hali yao ya umungu ni moja. Yote tunaweza kusema yaliyomo katika nafsi tatu za umungu, tunaweza kusema Baba ana hali yake, au Baba jinsi inaweza kutamka, na Mwana na Roho Mtakatifu wanadumu kikamilifu, wanakuwepo kikamilifu katika umungu, tofauti ikiwa tu hali ya kuhusiana katika nafsi. Baada ya kuzungumzia kidogo juu ya hali ya ndani ya Mungu ambayo ni hali inayotambulika katika Ukristu kama ni hali ya Utatu Mtakatifu, sasa tutatafakari juu ya hali ya kimungu nje ya Mungu. Unapozungumzia Utatu Mtakatifu, unazungumzia hali ya Mungu ndani ya Mungu. Sababu tunazungumzia Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sababu kila mara tunasisitiza kwamba kabla hata ya kuumbwa chochote, Mungu alikuwepo. Mungu alikuwepo kama nini? Mungu alikuwepo kama Utatu Mtakatifu bila kuhitaji kingine chochote. Kile ambacho Mungu anahitaji peke yake kuwa Mungu ni kuwa Mungu. Kile ambacho Mungu anahitaji peke yake kuwa Mungu ni Utatu Mtakatifu. Hakuna kitu kingine ambacho Mungu anahitaji ili kuwa Mungu. Anahitaji tu umungu kuwa Mungu, anahitaji Utatu Mtakatifu kuwa Mungu. Haya mengine yote yanakuja baadaye. Tunazungumzia Utatu Mtakatifu, tunazungumzia maisha ya Mungu ndani ya umungu. Lakini pia tunaweza kuzungumzia maisha ya Mungu nje ya Mungu. Maana yake nazungumzia Mungu katika mazao yake. Nazungumzia Mungu katika matunda yake. Nazungumzia Mungu katika kazi zake. Nazungumzia kazi za kimungu na kazi za Utatu Mtakatifu. Nataka tuzungumzie juu ya kazi za kimungu, vitendo vya Mungu na vitendo vya Utatu Mtakatifu ambavyo vinatimizwa nje ya umungu. Mungu anaishi katika utakatifu wa milele. Anaishi katika utukufu wa milele. Maisha yake si maisha ya kifo. Mwanga wake hauzimiki. Unaweza kusema Mungu ni upendo. Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jina lao lingine kamilifu ni upendo. Kusema upendo timilifu ni sawa na kusema Mungu. Yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu ambaye ni mwenyezi wa milele, hawezi kufa, mwanga wake hauzimiki. Yeye katika uhuru wa mapenzi yake anaweza gawa huu uhai wake kwa vitu vingine. Katika uhuru wa mapenzi yake anaweza kuugawa haya maisha yake, huu uhai wake, huu utakatifu wake, huu utukufu wake, huu mwanga wake, na huku kutokufa kwake pia anaweza gawia vitu vingine nje ya Mungu. Naposema vitu vingine nje ya Mungu, lazima vile vitu ambavyo vinaumbwa, vile ambavyo vinaumbwa. Hivyo basi, katika mpango wa upendo na mpango wa ukarimu wake, yeye ambaye aliweka mpango huu tangu kabla ya kuumbwa chochote, Mungu aliamua kwamba angegawia viumbe hali yake ya uhai na uzima na upendo na utukufu na utakatifu na mwanga. Yeye alifanya huu uamuzi tangu kabla ya kuumbwa chochote. Na jinsi maandiko yanavyotuambia, kwa mfano jinsi tunavyosoma katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso, Mungu alipanga kwamba tushiriki katika upendo wake kama wana, tufanane na mwanaye wa pekee kwa njia ya Roho Mtakatifu, Roho wa uwana wa mwana wake. Na huu mpango wa Mungu ni neema ambayo tulipewa kwa njia ya Yesu Kristo tangu milele. Na huu mpango wa Mungu ni mpango ambao mianzo yake imo katika upendo wa Utatu Mtakatifu. Na kazi hii na haya mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanaanza kuonekana polepole katika maumbile au katika uumbaji. Mungu anapoanza kuumba vitu vyote, jinsi tunavyoelezewa katika kitabu cha kwanza cha Biblia, kitabu cha Mwanzo, huo mpango wa Mungu kuanza kuumba ulimwengu, mbingu na dunia na vyote vilivyomo, ni mpango ambao umekuwa katika mapenzi na nia ya Mungu tangu milele, hata ingawa anaanza kuutekeleza katika nyakati. Kutekeleza ni katika nyakati, lakini kuwepo katika Mungu ni tangu milele. Mungu amenuia tangu milele kugawia viumbe wema wake, upendo wake, uzuri wake, utukufu wake, hata na uhai wake wenyewe wa kutokufa. Na huu ni upendo wa Utatu Mtakatifu, na unaanza kuonekana katika viumbe Mungu anapoanza kuumba mbingu na kuumba nchi. Historia yote ya wokovu pia ni sehemu ya mpango wa mapenzi ya Mungu wa kuja kuendeleza kazi yake ya wema na upendo katika ulimwengu. Kazi ya mwanawe Yesu Kristo alipojifanya mtu, haya yote yalikuwa mpango ya daima, mpango milele ya Mungu kwa ajili ya kugawia viumbe vyake alivyoviumba uwepo wake, hali yake ya kimungu kwa njia fulani inayotoshana na hali hiyo ya viumbe. Kazi ya Roho Mtakatifu pia inaenda sambamba na hiyo kazi ya Mungu aliyonuia tangu milele kabla ya kuumbwa chochote ulimwenguni. Hii kazi ya Mungu Baba inayotujia kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu inaendelezwa na jumuiya ya Wakristo, wafuasi wa Kristo aliowaacha baada ya kufufuka, yaani kanisa. Kanisa ndilo ambalo linaendeleza kazi ya Mungu ya kuonyesha upendo wake katika dunia nzima. Mpango wote wa Mungu kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya dunia ni mpango ambao unahusisha nafsi zote tatu za kimungu, kwa sababu Utatu Mtakatifu una hali moja tu ya kimungu. Kwa hivyo pia kazi ya Mungu, hata ikiwa inafanywa na hizi nafsi tatu za Mungu, ni kazi ya Mungu mmoja, ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Kazi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio kazi ambayo ina mianzo mitatu, mwanzo mmoja katika Baba, mwanzo mwingine katika Mwana na mwanzo mwingine katika Roho Mtakatifu. Kazi ya kimungu ina mwanzo mmoja tu, na ule mwanzo umo katika umungu. Jinsi kila mmojawapo wa hizi nafsi tatu za kimungu zinazofanya kazi yake Kazi ambayo ni kazi ya Utatu Mtakatifu inalingana na ile ambayo tumeita tofauti ya nafsi fulani, ya kuwa Baba, kuwa Mwana na kuwa Roho Mtakatifu. Lakini katika kutenda yote, kila mmoja wao hizi nafsi za Utatu Mtakatifu anatenda kazi ya wale wengine kwa sababu ya umoja uliopo miongoni mwao. Kwa hivyo Kanisa Takatifu Katoliki linasadiki na kukiri kwamba haswa katika Agano Jipya, kanisa linasadiki kwamba Mungu mmoja ambaye ni Baba, ambaye kutoka kwake vyote vinaumbwa. Mungu yule mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake vitu vyote vinaumbwa, na Mungu mmoja Roho Mtakatifu, ambaye katika yeye vitu vyote vinaumbwa. Mfano, tunapozungumzia uumbaji na tuhusishe uumbaji na nafsi tatu za Utatu Mtakatifu, tunazungumzia Baba anayeumba kwa njia ya Mwana katika Roho Mtakatifu. Kwa kila mojawapo nafsi hizi tatu zinashiriki katika uumbaji, jinsi kila mmojawapo ya hizi nafasi zinashiriki katika ukombozi, jinsi kila mmojawapo ya hizi nafasi zitashiriki katika kutakatifuza ulimwengu katika nyakati za Roho Mtakatifu na nyakati za kanisa. Kwa hivyo tunaweza kusema kila kazi ya mmojawapo ya hizi nafsi katika Utatu Mtakatifu ni nafsi ya Utatu Mtakatifu mzima, ya umungu mzima. Kazi ya Mungu Mwana kujifanya mwanadamu ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu kuja kuendeleza kazi ya Mwana baada yake kupaa mbinguni ni kazi ya Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo tunaweza kusema kuna vitendo vitatu vikuu vya Utatu Mtakatifu. Kwanza, uumbaji; pili, ukombozi; na tatu, kuweka wakfu, kutakatifuza na kuendeleza kazi ya ukombozi, ambayo huwa tunawekea kila kiwango, tunawekea mojawapo wa nafsi tatu hizi za Utatu Mtakatifu, hata ikiwa kazi ya mmoja ni kazi ya wote. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba kazi yote ya Mungu nje ya umungu ni kwa ajili ya Mungu kugawia viumbe uhai wake na upendo wake. Na ilikuwa mapenzi ya Mungu kuumba viumbe vyote kwa ajili ya kutekeleza mapenzi yake ya milele, ili wapate kushirikishwa katika maisha ya Utatu Mtakatifu. Hata sisi Mungu alituumba ili atushirikishe katika Utatu Mtakatifu na maisha yake. Mungu alikuja kutukomboa katika Kristo ili atushirikishe katika Utatu Mtakatifu. Hiyo ndio ilikuwa nia yake tangu mwanzo. Hata binadamu alipoanguka kwa kutenda dhambi, Mungu hakumwacha, alimkumbuka akampelekea mkombozi. Hata baada ya mkombozi kufanya kazi yake, Mungu aliendeleza kazi yake ya ukombozi kwa kumweka Roho Mtakatifu kushikilia kazi aliyokuwa ameanza Kristo kuendeleza katika kanisa lake. Kwa hivyo tunaweza kwa jumla au kujumlisha mafundisho juu ya Utatu Mtakatifu, maisha ya kimungu ndani ya Mungu na maisha ya Mungu au uhai wa Mungu nje ya Mungu katika vitendo vyake kwa namna hivi. Tunasema fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo msingi la dini na imani ya Kikristo. Ni fumbo msingi la maisha ya Kikristo. Bila fumbo la Utatu Mtakatifu, Kristo hawezi kuwepo. Na Mungu mwenyewe ndiye ambaye anaweza kutufumbulia hali yake ya umungu kama mmoja na hali yake ya umungu kama nafsi tatu. Pili, Mungu kujifanya mtu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, inatufumbulia sisi kwa Kwamba Mungu ambaye ni Baba ni Mungu wa milele na mwanaye Yesu Kristu ana umungu sawa na Baba. Hii inamaanisha kwamba Baba pamoja na Mwana wanashiriki katika umungu mmoja. Tatu, kazi ya Roho Mtakatifu katika ulimwengu. Roho Mtakatifu alitumwa au alipelekwa na Baba kwa jina la Mwana, na pia Roho Mtakatifu alipelekwa na Mwana kutoka kwa Baba, jinsi tunavyoelezewa katika Injili ya Yohana sura ya 14 na sura ya 15. Kwanza, Roho Mtakatifu alitumwa na Baba kwa jina la Mwana, lakini pia Mwana alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba. Kusisitiza jambo kwamba kazi ya Utatu Mtakatifu ni kazi ya kila nafsi katika ule Utatu Mtakatifu. Nne, Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba kama mwanzo wa yote, lakini kama zawadi ya milele ya Mwana wa Baba, na kwamba hawa wote wawili, Baba na Mwana, ndio wanajalia ulimwengu kupokea Roho Mtakatifu. Lakini hata kabla ya ulimwengu kupokea Roho Mtakatifu, katika undani wa umungu mwenyewe, jinsi tunavyoamini kama Wakristo, Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na kwa Mwana. Tano, kwa neema ya ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sisi tunaitwa na kualikwa kushiriki maisha ya Utatu Mtakatifu, kushiriki mema ya Utatu Mtakatifu, kushiriki mapenzi ya Utatu Mtakatifu hapa ulimwenguni, hata ikiwa ni katika upungufu wa imani yetu, na baadaye tushiriki katika maisha ya Utatu Mtakatifu milele mbinguni. Katika ubatizo sisi binadamu tunawezeshwa kushiriki katika uhai wa Roho Mtakatifu, uhai wa Mwana wa Mungu, uhai wa Mungu Baba, Utatu Mtakatifu hapa ulimwenguni, hata ikiwa bado imani yetu ni pungufu, na baadaye milele kule mbinguni. Sita, jinsi tunavyosadiki katika imani ya Kanisa Katoliki, sisi tunamwabudu Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu, na Utatu Mtakatifu ni umoja. Hatuwezi kuchanganya hizi nafsi tatu za kimungu. Vivyo hivyo hatuwezi kutenganisha hizi nafasi katika kuwepo kwao katika umungu mmoja. Hali yao ya Mungu ni moja. Nafsi ya Mungu Baba ni moja, nafsi ya Mungu Mwana ni nyingine, na nafsi ya Roho Mtakatifu ni nyingine, lakini Mungu mmoja. Kwa sababu umungu wa Baba na umungu wa Mwana na umungu wa Roho Mtakatifu ni mmoja katika utukufu wao ambao ni sawa, na katika uwezo wao ambao ni sawa na ni wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni mafunzo ya Catechism naye Baba Askofu. Hadi tena wakati mwingine wa mafunzo sawia, kwaheri kwa sasa.